Ladies and gentlemen, inakuwaje mabibi na mabwana? Hii hapa ni Koboy TV Online. Kwa yule ambaye asha subscribe please tuseme asante, na pia kwa yule ambaye haja subscribe please naomba subscribe. Bane, nimekuletea moja kati ya wasanii ambao walitambulishwa kwenye kundi ya Bana Ponga na ndo hao hapa tunapiga nao story mbili tatu na wafahamu. Inakuwaje kaka?
Au tawala.
Kama kawa.
Haina ududu.
Labda ningependa waambie watazamaji na kutazama sasa hivi furaha yako ni ipi? Yani happy yako kwa wewe kutambulisha Bana Ponga.
Da, mimi na furaha ambayo ina kifani kwa kutambulishwa kwa siku ya leo, kwa maana ni siku ambayo nimeisubiri kwa hamu sana. Yeah.
Labda mategemeo yako ni ipi kuwepo Bana Ponga?
Mategemeo yangu ni ya kufanya vitu vikubwa zaidi na kufika mahala, ingawaji kama watanipa support.
Kama atakupa.
Watu ambao wanaonitazama sasa hivi, kwa maana bila support yao wao sitofika sehemu yoyote. Ila naomba kwa dhati sana wanisupport.
Kabla hujakuwepo Bana Ponga na umekaribisha Bana Ponga, ulikuwepo unafanya kazi gani sasa hapo before?
Nilikuwa nafanya kazi ya muziki, lakini nilikuwa sijaona mtu wa kunipush na kunifika sehemu yoyote. Kunifikisha sehemu yoyote. So
Ulikuwa hujapata mtu wa kufikisha sehemu yoyote ile. Labda Bana Ponga ulikuta kuna wasanii wengine labda?
Yeah, nimekuta kuna wasanii wengi. So, kulikuwa kuna wasanii wengi zaidi ya 10.
Hadi nafasi hii ikakukubali na ukaambiwa wewe ndio utakaa kwenye nafasi hii ya Bana Ponga, wasanii wengine wote wakapigwa chini mpaka ukapokelewa vipi? Labda walikuona unaweza au kuna moja mbili tatu iliendeka hapo?
Nafikiri ni swala la muda tu. Yeah, ni swala la muda.
Labda tuseme Bana Ponga umetambulishwa, tumeona na vipi, labda Bana Ponga ushakuwepo na kazi?
Ya, mimi kabla kwanza siku ya leo kutambulishwa nilifanya kazi ambayo ilikuwa kama majaribio, ilienda kwenye chaneli yangu ambayo inaitwa Sam TZ Melody, ile melody ya WL pale, niliupload kazi yangu ambayo inaitwa Alube.
Alube. Labda ulivyo upload Alube na bado hujawa na fan base kubwa, watu walipokeaje nyimbo yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi kwa wale watu ambao walionifuatilia mpaka sasa hivi nafikiri ipo kwenye K1.6. Ya, ni nguvu kubwa sana mpaka nifikie pale, kwa maana kuna watu wengine wameposti ngoma imeshakuwa hata na miezi miwili mitatu hawajafikia hapo, ila mimi nimefikia hapo na mpaka sasa hivi nimefika mbele ya kamera na nimetambulishwa kwenye lebo kubwa kama hii. Nafikiri kutakuwa kuna uongezekaji wa watu.
Labda kwa nini uliingia Bana Ponga na kutokwenda kuna makundi mengi, kuna Kirui na kuja tu Bana Ponga moja kwa moja?
Oh, ndio kama nilivyodai swala la muda.
Ni swala la muda tu. Labda ikitokea nafasi nyingine Kirui akakuhitaji, upo tayari kwenda?
Haiwezekani, kwa maana sasa hivi nipo Bana Ponga.
Haiwezekani.
Yeah.
Lakini ikitokea nafasi kabisa nakuhitaji unasema haiwezekani.
Ili nifuate nini kule sasa? Na kati hapa kila kitu ninachokihitaji nakipata. Yep.
Kwa hiyo tuseme support hapa ipo.
Ipo ya kutosha. Nguvu mpaka nifike sasa hivi na mpaka nimetambulishwa na mpaka nipo hapo, unaona natumia nini? Pepsi mzee wangu. Hata ni buku kama ni ngapi mwanangu, ujue imewekezwa ni kama box 4 mle ndani.
Labda tutegemee Labda tutegemee matarajio yako kwa kuwa umeshakaribisha Bana Ponga, na tutegemee kazi mpya lini?
Ipo vizuri. Kazi mpya nafikiri wiki inayofuata ataachia Fisi. Kwa maana wiki hii hapa anaachia Blue. Kufuatia hapo anaachia Fisi, kwa wiki inayofuata anaachia Blue pale ambaye ni Anjubu, kutoka Anjubu naachia mimi. Alafu ndo tunaenda kufunga mwaka. Kwa wiki mbili zinazofuata hapo mbele au.
Mwaka unakaribia kuisha, labda tutegemee na unakuja na vitu vipya vigongo vingapi?
Kwa huu mwaka hapa kila mtu inabidi kabla kwanza kufunga mwaka inabidi niachie kazi mbili, Anjubu mbili, Bugatti mbili, Fisi mbili, alafu ndo tunaenda kufunga mwaka.
Bana, tugeuke upande wa Anjubu, inakuaje shwari?
Agudi babu.
Kama kawa.
Fresh.
Bana, leo upo Bana Ponga, labda furaha yako ni ipi na labda watazamaji wangependa kuiona furaha yako, na labda una chochote cha kuambia watazamaji wanakutazama sasa hivi?
Ya, yani niko na furaha sana, yani sana, yani napitilia hadi sielewi nisemeje. Ya, furaha ni nyingi sana maana ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri sana. Hivi kimefikia, namshukuru Mwenyezi Mungu sana maana sio jambo la kawaida. Ya.
Labda upo Bana Ponga sasa hivi umeshafanya kazi ngapi?
Ya, nimeshafanya kazi nyingi tu ila ambazo zimeshatoka sijui ni mbili hivi. Ila kazi zipo nyingi tu, zipo nyingi sana. Ya.
Hadi ilifika stage ya wewe kuupload kazi, labda wa mashabiki walipokeaje kazi zako?
Yaani tumefanya kazi moja mbili ambao ni Salome na Muda. Zote ni za nyimbo za Follow Bugatti.
Tumeshirikishwa.
Yeah. Tumeshirikishwa wasanii wote wa Bana Ponga. Kazi ilipokelewa vizuri na mimi ikanipa furaha na ikanipa matumaini fulani hivi. Yeah.
Kwa unafanya music Bana Ponga FC, imepata support au ni bado upo Bana Ponga umetambulishwa tu unatembelea support ya watu wengine?
Mnatembelea hapa ni yani nimeshatambulishwa rasmi. Kwa hiyo natembelea support za Bana Ponga kama Bana Ponga. Yeah.
Anjubu kama Anjubu, una YouTube channel yako labda au unafanya kazi bado unashirikisha shirikisha tu kazi baadhi ya kazi?
Nina channel yangu ambayo nimefungua toka kitambo sana, ila na ndio tutafanya nao kazi hiyo hiyo, maana nilivyosainiwa hapa inabidi tutafute utaratibu ambao tutaanzia kwenye hii account ili nani. Maana kwenye account yangu kuna nyimbo fulani, kuna nyimbo moja tu ambayo inaitwa Sofani, afu bado yupo audio, ya, ipo kwenye channel yangu YouTube Anjubu. Ukiandika tu Anjubu, subscribe na kucomment itakuwa unatisha sana.
Kabla hujaingia kwenye maisha ya music, naomba uwaeleze watazamaji na watu ambao wanakufuatilia wewe maisha yako ya hapo nyuma kabla hujaingia kwenye sanaa ya music.
Ya, yani mimi sasa nikasema eti ni maana nimezaliwa tu kwenye muziki. Nimefanya muziki, yani nilifanya gospel Kongo. Baada hapo nikaja tena huku, nikaja huku TZ kama mkimbizi kuja kufanya nini music. Kwa nikaanza kujitafuta hivyo, kujitafuta, unajua kwenye kujitafuta ndugu yangu na mambo mengi. Ya, nikapambana kama hivyo. Ila Mungu akabless, tukakutana na bro hapa nini, tunajua kama hivyo ndio tumefanya kazi hapa, tuko bana ponga wote kama wote hivi.
Unapofanya kazi ya music kuna zile kauli mbaya kutoka mashabiki, wewe kama wewe ulizipokeaje zile kauli, zilikukatisha tamaa au ulipambana nazo na kuendelea hivyo kwenye music?
Ya, ni kawaida mwanadamu. Naona kinywa hiki ndugu yangu, yani kinywa au tukilipii na kila mtu atakacho kuongea ndio hicho. Ya kinywa unaweza kukilipia. Eti kisa mtu akakusema akasema hichi au hamna. Yani kila mtu tunaishi kwa jinsi unavyojisikia, tupo huru. Kwa mashabiki au watu kusema kunisemea vibaya au kunitukana na ni kawaida. Sisi hauwezi kaendelea bila kejeli, hauwezi kaendelea bila kutukanwa, hauwezi kaendelea bila kusapotiwa, na pia hauwezi kaendelea bila kunaniri kuchekwa na watu. Kwa hiyo ni kuchekwa, nilichekwa sana na ni baadhi ya kauli ya watu nikatia tamaa, ila nazidi tu kupambana kama mwanadamu, na mwanadamu tunaishi kupambana. Maana hata maandiko imeandika eti tutafanya nini? Mtafuteni ndio mfanye ndio mle.
Yeah, utafute ndio.
Na ukigonga hodi ndio unafunguliwa, ndio kama hivi. Ndio maana tunazidi kukazana. Yeah.
Labda unatamani kuwa kama nani kwenye music? Labda unatamani kufika sehemu fulani ambayo unasema natamani kuwa kama mtu fulani, natamani kufika sehemu fulani, natamani kuwa kufika sehemu fulani. Unatamani kufika wapi?
Ya, mimi yani ndoto yangu ya muziki siwezi nikasema eti natamani kuwa kama msanii hapa kambini au kufanya kazi hapa kambini tu. Nataka mashabiki na wengine wazidi kunisupport nifike sehemu kama wakina Diamond Platnumz, kama kina Rema, kama kina Wizkid na wengine, yani level fulani hivi ya juu. Sio kuishia hapa, na naweza nikaomba mashabiki wazidi kusupport ili nifike malengo yangu, nitakuwa wanatisha sana. Yeah.
Labda kuna harakati zako za music ikatokea sehemu ukakutana na Diamond Platnumz, utamwambia nini? Labda utamwomba nini kama nani?
Yeah, nitamuomba support maana nilivyofika hapa bana Ponga nimemuomba follow support na kama hivyo amenisupport, na nikikutana na Diamond ni hivyo hivyo, maana mimi sitaki kuishia hapa, nataka niishie mbeleni huko. Yeah. Kama hivyo.
Turudi kwa Brother Sam hapa, labda unatamani kufika wapi kwenye sanaa yako ya music? Labda unatamani kuishia hapa hapa tu baada ya kufika mbeleni?
So kwa upande wangu mimi hata hapa kwenyewe bado sijatoboa. Kwa nataka kwanza mapokezi ya watu wanipokee vizuri ili niende kimataifa zaidi na nipeleke mziki hapa nyumbani kwetu kempu usikilike mbali kama watu wengine walivyopeleka wakaisha kwenye nafasi zao, ila mimi sitoishia hapa tu. Mapokezi yao natamani nipokelewe nisikike vizuri kwa hapa nyumbani, na nitazidi kufocus nizidi kupeleka mziki hapa nyumbani mbele.
Labda waliokushawishi kuingia kwenye game ya music ni wakina nani?
Unishawishi, so mimi mziki ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu. Kwa nilikuwa nakifanya from nowhere, lakini mabesti zangu wakaniambia mbona mwanangu unaweza. Sema nilikuwa napita kwenye ngoma za watu wengine kwenye karaoke, wakaniambia mwanangu wewe ukipita kwenye za kwako mwanangu mbona unaenda umo umo, kwa maana mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda freestyle sana. Umeshaona naimba freestyle zangu, so mwanangu ananiambia wewe mwanangu ukiingia studio unatoboa wewe. Umeshaona kitu kama hicho. So mpaka muda huo nikaja nikafika nikapata support. Nafikiri ndo nitaonesha sasa, ndo muda wangu wa kuonesha kitu ambacho ninacho. Ndio maana nakwambia, nasisitiza kwa mashabiki na kwa watu wanaotazama skrini yetu sasa hivi wanipe nguvu na wanisupport ili nifikishe mziki pale inapohitajika na ndoto zangu nizitimize.
Labda kwa mtazamo wako ni wasanii gani ambao wanaupeleka mziki wa kambini mbele?
Wapo, kuna Follow, kuna Nyago Man, kuna Blaza P-Boy, kuna akina Obio, wapo wengi, akina Dogo Founder, ni wengi sana wanaopeleka mziki mbele.
Ikitokea nafasi ya collab imekuja hapa kati ya Hobio na Nyagomani, wewe unapita na nani?
So masuala ya collab yapo upande wangu.
Ya yupo chini ya uongozi wangu, so kwa maana uongozi wangu ndo wanajua masuala ya collab.
Tuseme ndio imetokea hapa wanakukikia pale Nyago, nani Kizoboy Nyagomani, wewe unapita na nani kufanya naye kazi? Unaamini itatoka
Kiaje kwa mfano? Bosi ndo ananiambia au?
Bosi ndo akasema kati ya Obio na Nyagomani fanya naye kazi, utafanya nani?
So inategemeana kwa kipindi hicho. Nani ambao nitamuona atanifikisha sehemu. Ya, inategemeana.
Ebani, hii hapa ni Koboy TV Online. Ebani, kwa yule ambaye haja subscribe please naomba subscribe. Pia tutoe shukrani za dhati kwa yule ambaye asha subscribe. Hii hapa ni Koboy ebani. Mimi naitwa Yamsi Bisho, nyuma kamera yupo Malik Sam.